Katika afisi ya rais jijini Nairobi, waziri wa afya Mutahi Kagwe anawasili kwa mara ya tatu sasa chini ya wiki moja kuwataarifu Wakenya kuhusiana na janga la virusi vya korona, akiandamana na washikadau katika sekta ya afya nchini pamoja na msemaji wa serikali Cyrus Oguna. Kagwe anatoa tamko la kuthibitisha kwa visa vitatu vya maambukizi ya korona nchini na kufikisha idadi ya watu saba. Katika visa vya leo, mmoja ni raia wa Burundi na wawili wanandoa walioingia nchini Kenya kutoka Madrid tarehe 5 mwezi huu, huyu Mrundi akiwasili tarehe 17.
Involves a Burundian national who had traveled from Dubai to Kenya, arriving on the 17th of March 2020, and this one was picked by our surveillance team with high temperature during routine screening at the Jomo Kenyatta International Airport.
Waziri anaongeza kuwa watu 18 wamewekwa kwenye karantini na serikali wakisubiri vipimo, ingawa baadaye inabainika kuwa 7 kati ya 18 wamepatikana kuwa hawajaambukizwa na virusi hivyo.
7 others have been screened out and are negative. Samples from the remaining 11 suspected cases are currently being processed in our 2 designated laboratories.
Awali Rais Uhuru Kenyatta akizungumza na waandishi wa habari akiandamana na washikadau katika sekta ya fedha ameyataka mashirika ya fedha kuondoa riba ya mikopo kwa Wakenya pamoja na kampuni za mawasiliano kuondoa ada ya kutuma au kununua bidhaa kupitia simu za rununu, jambo ambalo kufikia dhuhuri ya leo kampuni nyingi zimeshatimiza agizo la rais. Rais Kenyatta anasema kuwa serikali inaendeleza mazungumzo na wadau katika sekta mbalimbali ili kuwarahisishia Wakenya maisha wakati huu mgumu wa kukabiliana na janga hili la corona.
And at this point, I urge the Central Bank of Kenya to use the full range of instruments of regulation and policy at its disposal to prevent predatory lending and to ensure that banks can offer loans at affordable interest rates.
Dennis Chisaka, EATV saa 1, Nairobi.